Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Usisahau kusubscribe, usisahau kupiga simu kuomba ushauri kupitia namba hiyo. Pia unapokuwa na subscribe, neno linaandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification zote ninazokuwa naelezea zinazohusiana na urembo wa nywele. Pia piga simu kupata ushauri kabla hujachukua mafuta yoyote unayotaka kutumia, dawa yoyote unayotaka kutumia. Kuna watu kwa leo sitozungumzia, lakini siku hii ya leo nimekuja kuwaonyesha dawa nzuri ya nywele ambayo inakufanya nywele zako kubaki nzuri na zenye kupendeza, kuifanya nywele yako kuwa nzuri na yenye mvuto zaidi. Pindi unapokuwa unatumia dawa hii ya Lelozi, ni dawa ya nywele ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe kiasili zaidi kulingana na nywele na vitu ambavyo watu wengi wananipigia simu kuomba ushauri kupitia nywele, jinsi ya kutunza nywele kupitia jinsi wanavyokuwa wanatumia vitu ambavyo hawavifahamu. Siku hii ya leo, hii ndo dawa ya nywele ya Lelozi ambayo watu wengi wameitumia na kuipenda zaidi. Dawa hii ya nywele unapokuwa unatumia, kwa wenye nywele nyepesi, wanaogopa nywele ngozi zao kuungua. Hii dawa haiunguzi. Hii dawa unapokuwa unaweka unaisikia kabisa umeweka dawa na unajisikia kabisa ni dawa ambayo unaitumia sahihi kabisa. Kwa wenye nywele nyepesi wanaohitaji nywele yao kuwa nzito na yenye kupendeza na ni nyeusi, pindi unapokuwa unatumia dawa hii ya Lelozi inakuacha sefu na nywele haikufanyi kuwa laini sana, inafanya nywele yako kuwa nzito na nyeusi yenye kupendeza, na pia yenye, yani unapokuwa unaichana unaisikia na haikati nywele. Pia kwa wenye nywele kipilipili, dawa hii inafanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza, inakuwa laini, inakuacha vizuri kabisa na nywele zako pindi unapokuwa unatumia dawa hii ya Lelozi. Dawa hii ya Lelozi haiunguzi kwa wale waoga wa kutumia dawa wataungua ngozi zao nyepesi. Unaweza ukakaa na hii dawa kwa muda mrefu na usisikie chochote. Kwa wenye ngozi ambazo hauwezi kusikia chochote, labda we mwenyewe tu jisikie kuosha ama uisikie nywele inaanza kuwasha, ndipo utakapoiosha wewe mwenyewe. Lakini dawa nzuri ni hii, na wengi waliotumia wananipigia simu wanasema, Damina, nashukuru dawa yako ni nzuri, nashukuru dawa yako nimeweka nywele yangu haikatiki, nashukuru dawa yako nimeweka nywele zangu zimekuwa nyeusi na zenye kupendeza. Nami pia nafurahi, na kwa sababu naitumia dawa hii naifahamu, sio kwamba naipamba, naifahamu dawa hii ni kiboko. Tumia Lelozi Hair Relaxer kurudisha nywele yako katika ubora wenye kupendeza na kufurahia. Baada ya hapo, kishamaliza kutumia dawa hii, tumia steaming. Wekea steaming dawa yako, setia. Baada ya hapo, kishamaliza kusetia, utaona nywele yako inazidi kuwa imejaa kama vile hujatoka saluni muda huo. So kama usubirie siku ngapi tatu ndio nywele yako irudi katika hali ya kujaa, hapana. Unapokuwa unatumia vitu hivi viwili kwa wakati mmoja, nywele yako inakuwa nzuri na yenye kupendeza kwa wakati huo huo. Hata unapokuwa unaichana na kubana, unabana utakavyo, husubiri siku mbili tatu nywele irudi katika hali yake, hapana. Ni siku hiyo hiyo nywele inakuwa nzuri na yenye kupendeza. Jivunie kutumia Lelozi Hair Relaxer, Lelozi Hair Steaming. Nywele yako itakuwa nzuri na yenye kupendeza. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo kupitia kipindi changu cha Amina Nasibu, urembo na nywele. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu. Asanteni, nawapenda sana, nitazidi kuwaletea vitu vizuri vizuri na maombi yenu nayafanyiaga kazi kila atakayeniambia. Usisahau tu kusubscribe. Bye, nawapenda sana.